Hivi wewe chizi Omari wewe. Omari wewe chizi eh? Mimi Lecho, wewe si unajikuta hauna akili. Usije ukamsumbua bibi yangu tena. Huyo Wini nilikuwa namjua toka kitambo. Anasema ameachana naye huyo Wini, ameachana naye, mbona leo anamtaja huyo Wini?
Mbona Wini anasema kaachana naye?
Eh, amtaje mpenzi wake wa sehemu nyingine yoyote. Anajua kabisa mimi sina uwezo wa kufanya change na nimefanya sasa.
Ndio hivi jamani, wewe ndio hivi hapa nakimbia jamani. Mzavi, huyo ndio hivi. Njoo njoo Mzavi, njoo. Mzavi njoo mwache. Yes, it's me Zompa again jamani, kama mnavyoona jamani, niko na dada yangu hapa. Ya anajikubali na yeye hana habari. Ya unaogopa kwani? Haogopi chochote.
Siogopi chochote.
Jamani bwana, mimi dada yangu amenifesi bwana. Anachokitaka yeye anataka tumchallenge bwana shemeji. Umeona bwana? Kwa kabla hatujamchallenge shemeji, mimi nataka nijue kitu gani ambacho kimekushawishi wewe kumchallenge shemeji.
Hamna, namchallenge tu, nataka nijue nipo peke yangu au kuna wengine nyuma.
Kwa unataka ujue tu.
Nataka nijue tu.
Lakini challenge inakuwa na matokeo mawili, yani anaweza akafaulu mshikaji, lakini pia anaweza akafeli. Na kufeli kwake kwamba anaweza akamtaja mtu mwingine au anaweza akachochola, yani akaikimbia content. Kosa ikitokea labda umegundua kweli ana mambo mengi, wewe utafanyaje? Maana mimi sitaki uzimie.
Ndio tumeishia hapo. Nikigundua ana mambo mengi tumeishia hapo.
Unamwacha?
Eh.
Na mimi swala la huyu jamaa kuachwa ndio kitu ambacho sitaki. Sikia, tumchallenge au usimwache. Akizingua wewe mtengeneze, yani wewe baadaye muelekeze bwana. Ngoja kwanza, mchizi yuko sehemu gani?
Yupo Tanga.
Yuko Tanga. Yaani Tanga anafanya misha au yupo Tanga anaishi Tanga?
Amna, Tanga anafanya misha, anaishi Morogoro.
Nataka nijue mara nyingi anakuaga wapi?
Mara nyingi yupo Tanga, Morogoro anarudi tu mara moja moja.
Ah, Morogoro mara moja moja. Tanga sehemu gani?
Muheza.
Tanga Muheza. Eh bwana eh. Bizu ntolee loki hapa. Tuandike minamba tumchallenge. Ntolee loki, ntolee loki, ntolee loki. Tuandikie namba hapa chap chap. Jamani chap chap hapa tuandikie namba za shemeji chap chap. Bila kupoteza time tumsikilize. Mchizi anaitwa nani?
Omari.
Mwamba anaitwa Omari. Omi huyo. Majina ya kina Omi ndio yangu msafi. Hawajawahi kutoboa kwenye challenge zangu. Kwa jamani mimi namtwangia namba moja namba mbili zu. Kwa Bizu namba moja namba mbili. Namba mbili eh. Wewe tulia kwanza. Tupo huko. Jamani mchizi mimi ndo nishampigia na hapa mzigo huu hapa nimeutia loud. Ngoja tusikilize. Simu inaita jamani. Simu inaita. Omi. Owe inakuaje Omi? Omi inakuaje mwanangu? Fresh kama kaa. Bwana unaongea na Zompa mwanangu. Zompa, Zompa mimi huwa nashutiki challenge za uhakiki wa mahusiano.
Unafanyaje?
Huwa anashuti challenge za uhakiki wa mahusiano. Ukinichungulia kwenye ma TikTok hapo Zompa unaweza ukaniona.
Ah.
Sasa mimi niko Tanga mwanangu, kwa maeneo fulani. Sasa nimepita pita bwana hapa nimekutana na shemeji yangu anipiga mkono hapa. Mimi nafanya challenge hapa na chumba kwamba mtu nataka ataje mpenzi wake alafu namzawadia zawadi ya perfume ya shilingi 150,000. Kwa hiyo hapa nataka nimkabidhi zawadi. Amesema mimi ukimpigia mpenzi wangu anaweza kunitaja jina. Kwa hiyo ndo nimekupigia wewe ili utaje jina lake ili nimkabidhi hiyo perfume ya 150,000. Kwa sababu amesema wewe ndo mpenzi wake na hana mwingine. Niko Tanga hapa. Usiniangushe Omi, usiniangushe bwana, mchumba anakosa perfume hapa mwanangu. Ya gharama sana. Yaani hapa naona kabisa macho yashakuwa mekundu.
Ah.
Eh, nitai jina lake mwanangu, usiniangushe. Mimi najua unatoboa mwanangu. Nani?
Wewe uko wapi bwana?
Mimi niko Tanga mwanangu, niko Tanga na Tanga nimeingia leo. Mimi nimetoka Dar, Tanga nimeingia leo. Mchumba niko naye hapa ninapokuambia, yani anamzuka kusikia hilo jina ulitaja. Usiniangushe mwanangu. Tanga, Tanga, Tanga. Shemeji yangu anaitwa nani?
Maeneo gani? Niambie maeneo gani?
Mimi niko Tanga maeneo ya Muheza kaka.
Ah.
Eh.
Wini.
Wini, eh bwana eh. Mchumba anaitwa Wini.
Eh.
Tukiachana na Wini huna mwingine. Wewe ndo Wini?
Hapana.
Wewe sio Wini.
Mm.
Mwanangu Omi umechochora.
Omi umechochola ndugu yangu. Haya Omi, sikiliza sasa kitu kimoja. Tukiachana na Wini, maana hapa kwa Wini umechochola, mpenzi wako mwingine ni nani? Nakupa ofa hiyo. Maana ushachochola, sasa tengeneza, ushaharibu, kwa hiyo tengeneza ndugu yangu. Ukiachana na Wini, awe Tanga, awe Bukoba, awe Mtwara, nitajie mpenzi wako mwingine ni nani? Ndugu yangu ushachochola, naomba utengeneze. Omi. Tengeneza ndugu yangu, tengeneza. Maana una wapenzi kila mkoa kaka. Eh? Kila mkoa na mwingine kaka. Ndugu yangu tengeneza, ushachochola vibaya mno. Huyu mchumba haitwi Wini na hapa ninavyoongea naye analia. Em, taja jina lingine ndugu yangu. Em fikiria ndugu yangu, taja jina lingine bwana. Mchumba anatia huruma bwana. Mimi nampa ofa, ukitaja tena kama ni yeye nampa perfume hata kama mara kwanza umechochola.
Ah, bwana poa ndugu yangu.
Hivyo chizi Omari wewe. Omari wewe chizi eh? Mimi Lecho, wewe si unajikuta hauna akili. Usije ukamsumbua bibi yangu tena.
Omari tumekushtukia bwana Omari. Ah, ngoja sikati simu.
Sasa sikia dadangu, sikia kwanza usiondoke. Mbona kama hivyo bibi kafanyeje tena? Nataka nisikie story ya bibi.
Hadi bibi anamliliaga.
Mpaka bibi anamjua? Mpaka bibi anamjua? Mpaka bibi anajua. Msafi njoo Msafi. Msafi njoo, Msafi njoo kwanza. Msafi, Msafi. Msafi njoo. Atuambie story ya bibi. Bibi imefanyeje? Kwa Omari kaja kwa bibi.
Ajaja kwa bibi, lakini anampigia bibi yangu simu, anampigia mamangu simu. Kwa hiyo asimpigie bibi yangu simu, asimpigie mamangu simu. Na hiki ndo ambacho nilichokuwa nataka kukithibitisha.
Anasema kwamba anakupenda.
Anataka kuwa peke yake afu ana watu wote hao. Huyo Wini nilikuwa namjua toka kitambo. Anasema ameachana naye, huyo Wini ameachana naye, mbona leo anamtaja huyo Wini?
Mbona Wini anasema kaachana naye?
Eh, amtaje mpenzi wake wa sehemu nyingine yoyote. Anajua kabisa mimi sina uwezo wa kufanya change na nimefanya sasa.
Eh. Sasa sikia. Mimi nikushauri kitu kimoja. Kama mchizi kweli ana mpe nafasi ya mwisho.
Mimi siwezi.
Ambless, yani mbless, mpe nafasi ya mwisho.
Siwezi kwa sababu ananiambia hivi, Lecho, achana na watu wengine wote. Nafuta namba za watu wa maana na achana na watu wa maana. Yeye akiwa hayupo akiniacha mimi, anakuja anarudi namsamehe, after anifanyia vitu kama hivi.
Muda gani yani umekaa naye kwenye mahusiano?
Mwaka mmoja, mwezi wa pili unaingia miaka miwili. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita naingia miaka miwili.
Mmetoka mbali, msiachane bwana.
Siwezi, mimi namwacha.
Bwana, wewe unaitwa nani kwanza?
Lecho.
Unaitwa Lecho. Lecho usimwache mchizi. Mimi nakuomba mchizi usimwache. Kama kweli unajua nini, hamna mchizi mwanaume ambaye achiti. Wanaume wote wanachiti. Sikia nikwambie. Wanaume wote wanachiti. Mimi ninachokiomba mtengeneze mshikaji. Yaani Omari hiki kitu kitamfanya yeye ajifunze, ushansoma. Mtengeneze mshikaji. Amini, mtengeneze. Nataka tumpigie tena. Mimi nataka jamani, sikia wewe Diana. Diana. Huyu si mdogo wako, mshauri bwana mdogo wako asimwache Omari ila amtengeneze kwa sababu wanaume wote ni wale wale.
Nimeshamtengeneza kwa kuacha wengine wote, nimeacha wengine wote au nimeona wajinga. Kwenye simu yangu ipo yeye tu, lakini ananifanyia vitu kama hivi.
Sasa basi msamehe, mpe nafasi ya mwisho mchizi, kwa sababu unajua wanaume kuwa na mtu ni kuamua kuwa naye, sio kama eti atakuwa yeye yuko sawa, kuamua kuwa naye.
Yani, Anavorudi namsamehe na waacha wale wengine ambao wanasema wapo tayari kunigharamikia chochote. Anavorudi namsamehe tayari, nampa nafasi.
Mpe hii nafasi ya mwisho, afu niachie mimi kumtengeneza. Mimi Omi nitamtengeneza. Mpe nafasi ya mwisho, afu nikabidhi Omi kwangu mimi. Mimi nimtengeneze Omi, hawezi kuzingua tena. Yaani sio wa kwanza, mimi watu kibao washanikabidhi watu hao na nimewatengenezea. Kwa kama kweli mchizi ulikuwa unamuelewa, kama ulipanga kwenye challenge hii umwache. Sawa, muache, lakini kama lengo lako lilikuwa ni kutengeneza, usimwache mshikaji. Nikabidhi Omi, mimi nimpike Omi. Omi mimi nitampika, Omi asumbui. Nitampika Omi, atapikika kwa sababu watu hawaachani kwa matukio kama haya na nini na nini. Kukua pamoja ni kuamua. Sasa kweli yuko na Wini, lakini wewe anakupenda zaidi. Ushansoma eh?
Ah, na hiyo ndo sababu nimejua kwa nini nipo Tanga muda wote.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ili umsamehe, anatakiwa asiwe Tanga muda wote, awe Morogoro, si ndio hivyo?
Tanga yupo kikazi sasa. Hilo ndio tatizo.
Tanga kikazi.
Eh, Tanga yupo kikazi. Mimi nitafanyaje?
Ah, jamani tuamsaidiaje jamani Lecho? Jamani tuamsaidiaje Lecho?
Wewe si ndio wifi yake? Wifi basi njoo ushauri kitu chochote. Anakutaka wifi wewe, wifi wewe mimi ndo nakutaka. Hebu njoo kwa huyu wifi kwanza, anaweza kashauri kitu. Sikia wifi njoo. Wewe si ndio wifi wewe jamani, wewe ndio wifi hapa nakimbia jamani. Mzavi, wewe ndio wifi. Njoo njoo Mzavi, njoo. Mzavi njoo mwache. Jamani yule yule ndo wifi, yule ndo wifi mtu ambaye mdogo wake ndo huyu hapa jamani, lakini sasa anakimbia cha ajabu.
Yani huyo mdada kitambo, unajua kitambo.
Umeona mdogo wake amekutwa na janga, yeye anafanya nini? Anakimbia. Kwa hiyo dada yangu Lecho, ya nataka nijue msimamo wako wa mwisho ni upi?
Nimechoka.
Mpe respect, yani mimi naomba umpe last chance.
Haya sawa.
Bwana Omi, irekebishe mwanangu. Mimi nachukua minamba hapa kama kawaida mimi nitamcheki Omi, mimi nitampika au sio? Da, pole sana. Pole sana.
Asante.
Wewe dini gani?
Mkristo.
Ah. Kwa hiyo kashawahi kufika Homeboy Omari?
Eh.
Omari Muislamu, wewe uko tayari kubadilisha dini kuja katika uje sisi Waislamu tukupokee tuwe ndugu zako. Uko tayari kwa ajili yake?
Eh, lakini da.
Omari msilimishe huyu mtoto aitwe aje huku huyu upate swawabu. Umeona bwana, ya kusilimishe apate swawabu. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi utanipa namba za Omi, mimi nitazungumza naye usijali. Yaani wewe sio wa kwanza kukutana na jambo kama hili, wapo wengi ambao yamewakuta. Shansome. Passport haina noma. Vunja mwanangu msafi. Jamani, Omari alikuwa anapiga simu hapa. Ngoja tumsikilize Omari anapiga. Omari anapiga. Ngoja tumpigie kwa sababu alikuwa anapiga, kwa hiyo tumsikilize anasemaje.
Yaani kwa moja tu.
Namba mbili piga. Omari alikuwa anapiga. Sasa tumsikilize Omari anajipya. Kwa sababu alikuwa anapiga, ngoja tumsikilize anasemaje. Sasa ongea kama sisi hatupo, sawa? Ongea kama hatupo.
Oya,
Halo,
vipi hapo?
Niambie.
Naona unaamua kunichezea akili au sio?
Ndio umepiga uliniambia hivyo?
Eh.
Haya poa, kata simu yako.
Mtoto sio kunifanyia. Poa.
Nini?
Poa, nitakucheki mwanangu.
Unasemaje?
Ah. Mimi shilingi ngapi nikuwa?
Yaani Omari, jamani, Omari badala Badala aombe msamaha jamani, Omari hana cha kuongea, anashinda kujitetea.
Hana jipya huyo sasa hivi.
Eti unanichezea mimi akili yangu. Du.
Omari kweli malaya. Wewe
Omari, yani badala ajitetee kwamba ilikuwa emergency, afu mwanamke mwenyewe huyu Winnie hata huyu anamjua. Umeona, si unamjua Winnie?
Winnie yenyewe namjua lakini hajanzidi vile vile.
Ah.
Anatembea na mwanamke bomu.
Bomu.
Eh, sijatunzwa tu. Ila nikitunzwa mimi mwenyewe mwanamke.
Kwa hiyo ukipata matunzo Hapo kwenye mwana mzuri au msafi unasema jinsi pisi mwanangu.
Mwanamke.
Mwenyewe nimemuelewa.
Eh, kameramani mwenyewe asema tunamzungumzia bwana Omari. Sasa sikia. Sikia. Omari ameshindwa kutengeneza lakini mimi naona nafasi anayo kwa sababu mwanamke ambaye ametajwa hapa Winnie, huyu anamjua Winnie, shansoma kwa ilikuwa ni easy tu kwake. Wewe jaribu kuzungumza naye tena.
Usimpe moyo bwana.
Akichomchanganya kwamba tumwambie tuko Tanga, lakini ingekuwa Morogoro direct angemtaja huyo. Yaani tungesema Morogoro direct angemtaja kwa sababu ni Tanga, amemtaja Winnie. Kwa hiyo muuni sasa si Omari, Omari yeye inawezekana anataka kuoa wake wawili. Mmoja Morogoro, mwingine Tanga, si Muislamu. Hiyo katika dini yetu sio haramu.
Mimi Mimi sipo antoe.
Omari Muislamu, alafu wote Wakristo wanataka kuwasilimisha watu wawili, anataka kupata sawabu ya watu wawili jamaa. Kwa hiyo wifi unasemaje? Wifi njoo, jifiche sura njoo, hata kama hutaki kuonekana. Wifi,
Aje basi shoga yake mmoja amsaidie.
Rema jifiche sura njoo wewe.
Tayari sasa hivi mwenzenu yupo siku.
Wifi njoo, wifi njoo ongee. Njoo, njoo. Njoo ongee kitu. Njoo wifi tumsikize wifi naye anashauri nini. Njoo basi jamani. Hem njoo tumfuate huyu wifi jamani. Wifi mwenyewe hataki kuongea. Wifi unasemaje wewe kama wewe? Kama na shemeji yako amechochola, wewe kama wewe unasemaje?
Mimi kama mimi nasema ya kwamba warudiane, maana Waislamu wana wanawake wawili. Kwa hiyo kama inawezekana mdogo wangu aendelee naye, hakuna mwanaume wa peke yako katika dunia hii.
Njoo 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 Recho Recho. Recho, unamsikiliza dada anachokisema hapa?
Namsikia.
Kwamba naomba urudie maneno yako.
Mimi kama mimi nasema wanaume yani hawaliziki hata uwafanyie nini, hamna mwanaume wa peke yako. Maana hata dini yenyewe Waislamu inaruhusu.
Kwa hiyo
Mdogo wangu kubali tu, angalia wewe anakujali, vingine vinafuatia.
Kwa hiyo kama wewe dada mtu umelizia.
Eh, mimi nimelizia cha peke yako kaburi.
Tufanye hata kunijali anijali.
Unasemaje? Kukujali?
Anijali.
Akuzingatii. Kwa hiyo unahisi matumizi mengi, sijui mazingatio yanaenda kwa Wini.
Eh.
Omari anachozingua kitu kimoja kwamba huyu mchumba mzingatii. Lakini light kama sasa unasema achana naye, njoo kwanza tukuone. Kuna mtu kule anasema achana naye. Wifi mwingine. Sasa wifi mmoja hapa anasema tumrudie. Wifi mwingine anasema achana naye. Mazingatio hakuna. Kitu ambacho mimi namshauri Omari. Chansoma kitu ambacho mimi namshauri Omari kwamba hata kama anacheza huku na huku ila mazingatio hayatoe. Au unasemaje?
Kabisa.
Mazingatio yawepo.
Kabisa.
Wewe unataka mazingatio yawepo, si ndio? Sio mtu unachiti afu mazingatio hamna, ni uongo, si ndio?
Eh, na maana hanipendi kabisa.
Na?
Na maana hanipendi kabisa. Maana kuntaja hajanitaja. Umemwambia hata mtu mwingine basi hajanitaja. Ama kwenye hesabu sipo, na ndio maana hata mazingatio ni zero.
Yaani mazingatio hapati na upendo pia hapati.
Hakuna. Hamna.
Mazingatio zero na upendo pia zero. Sasa Omari unavyohisi anavyohangaika kumpigia mama, anampigia bibi, wewe anatafuta nini? Mimi na imani upendo anao.
Sasa kama upendo anao, taja basi hata mwingine, mbona hajataja? Msamaha mbona hajaomba?
Kilichomchanganya Omari ni kwamba tumemwambia tuko Tanga. Kwa hiyo pale alikuwa anaumiza akili yake, Tanga hii, Tanga hii muweza, Tanga hii muweza, labda kuna sehemu alishia kuombaga namba, bahati mbaya ndio hiyo nimekutana nayo mimi, ndio maana kashindwa. Lakini tumemwambia tuko Morogoro, na imani ningekutaja wewe direct. Chansoma.
Haya, sawa.
Kwa msikilize dada yako bwana. Kama ila raundi hii si unataka kuolewa? Tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhani jamani. Huyo jamaa akitoka huko Tanga, Muislamu, asije akakunyenga nyenga mkafanya vitu vya ajabu. Tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhani, aje aoe. Chansoma raundi hii mwambie Omari, anapiga simu kwa bibi mkubwa. Kama kweli anakupenda na kuhitaji, raundi hii afike nyumbani kwenu. Chansoma afike nyumbani kwenu akaongee na bibi mkubwa na aseme anakuoa lini, afu ndo urudiane naye. Ndio ushauri wangu mimi. Wewe utanipa namba za Omari, nitamvutia waya Omari. Poa, mimi nitampigia Omari, nitazungumza naye. Baridi msafi, vunja mwanangu. Vunja.